بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 18 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka wa 1446, katika darsa ya kitabu Riyaadh as-Salihin الإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى، jaribu kumalizia leo insha Allah taala babu sabri, mlango unaozungumzia hadithi za subra alizozitaja Al-Hafidh an-Nawawi rahimahullah. Na jana kama tulivyoahidi kuwa tumebakisha hadithi moja tu ambayo leo tutamalizia, kisha baada ya hapo moja kwa moja tutaingia katika mlango wa siyam, babu wujubi sawmi Ramadhan. Na kuanzia kikao kitakachokuja insha Allah tutaanza kusoma ahadith zinazofungamana na somo, na hii ni kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya ibada ya somo ambayo imebakia miezi mitatu kamili. So mwezi unapoingia hatuuhesabu tena. Kwa hivyo sasa hivi tuko kwenye Jumada al-Ula, tuingia kwenye Jumada Thania au Jumada al-Akhir, kisha tuingia kwenye Rajab, Shaaban, Ramadhan. Na hadithi zinazofungamana na somo ni nyingi. Kwa katika hiki kipindi tajaribu insha Allah taala tuzisome zile hadithi ili iingie ibada ya saum tukiwa tujielewa biidhnillah taala. Kwa hiyo tufunga tukiwa tuelewa angalau baadhi ya ahkam zinazofungamana na saum. نقل الإمام النووي رحمه الله تعالى حديثا عن أبي إبراهيم عبد الله بن أبي أوفى رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم في بعض أيامه التي لقي فيها العدو انتظر حتى إذا مالت الشمس قام فيهم. صحابة عبد الله بن أبي أوفى رضي الله عنه aeleza kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika baadhi ya vita ambavyo ndani yake alikutana na maadui, alikuwa akingoja mpaka jua linapopinduka, hata idha malat ash-shams, maana kama muda huu jua limepinduka tayari, na jua hupinduka baada ya dhuhuri kuingia, ndio jua hupinduka kwenda upande wa pili. Basi hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisimama na kuwahutubia masahaba wake kabla ya kuingia katika vita. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni komanda mahiri sana, akifahamu siri za vita, na hivi ndivyo inavyotakikana. Kwa kabla ya kuingia katika vita Wanajeshi wapewe maneno mazuri yatakayowatia moyo ili waweze kupambana na adui zao na maadui zao. Faqala ya ayuha nnas, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, enyi watu, la tatamannu liqaa aladu, msitamani kukutana na maadui. Sio sawa kwa mtu kutamani shari, kutamani kukutana na maadui si sawa. Wasallallahu alafiya, na muombeni Allah subhanahu wa ta'ala awasalimishe, awape afya. Na afya ni mtu kusalimishwa kutokamana na shari. Kwa hivyo muombe Allah subhanahu wa ta'ala sana akusalimishe kutokamana na shari. Usitamani kukutana na adui yako. So mimi natamani bwana kutokea waizi watakunibia kisha nitawapiga bakora kwelikweli. Sitamani. Hakuna kheri katika hilo. Allah akuepushe usalimike. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala akusalimishe. Fa idha laqitumuhum fasbiru, lakini mkikutana nao maadui basi kuweni na subra, fanyeni subra. Ikiwa sasa imebidi upambane, sasa fanya subra. Wa'lamu anna aljannata tahta dhilali suyuf, na mjue kwamba pepo ipo chini ya vivuli vya panga. Bimaana hapo katika jihad fi sabilillah ndio penye daraja za juu za pepo ziko hapo. Thumma qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, aomba dua, Allahumma munzil alkitab, ewe Mola wangu mteremshaji wa kitabu, wewe ndio uliteremsha Qur'an. Wa mujri as-sahab, na mpelekeshaji mawingu, yeye ndiye anayepeleka mawingu kule anakotaka akateremsha mvua, subhanahu wa ta'ala. Wa hazim al-ahzab, mshindi wa makundi mbalimbali, unayashinda makundi mbalimbali ya watu waovu. Ihzimhum wansurna alaihim, washinde hao, tusaidie sisi tuwashinde hao maadui, na utunusuru sisi juu yao, utunusuru sisi juu yao. Amuomba nani? Allah subhanahu wa ta'ala amnusuru kabla ya vita. Hii hadithi muttafaqun alayhi, ina fawaid nyingi sana. Faida ya kwanza, annahyu an tamanni liqa'i al-adu, makatazo yaliyokuja kutokamana na kutamani kukutana na adui. Kwa nini sisi tumekatazwa kutamani kukutana na adui? Wataja wanaovyoni lima fihi min surati al-i'jabi wal-ittikali ala an-nafs. Sababu ndani yake kuna sura kama mtu ajiona kuwa yeye waweza na ajitegemea nafsi yake pasi na Allah. Lima fihi min surati al-i'jab. Kwa hiyo ya kwanza, annahyu an tamanni liqa'i al-adu, tukatazwa kutamani kukutana na maadui. Annahyu an tamanni liqa'i al-adu lima fihi min surati al-i'jab, ndani yake kuna sura kama mtu ajiona, walittikali ala nafsi, na kujitegemea nafsi yake pasi na Allah, walwuthuqi bilquwa, na mtu anathika kuwa mimi ninao nguvu ya kutosha ya kupambana na adui. Kwa tukakatazwa sisi kutamani kukutana na adui, usitamani kabisa.
Allah sikuonyesha. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyotufundisha kukaa mbali na shari. Kaa mbali na shari kabisa. Hata Dajjal anapotoka, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupa nasaha, man sami'a bid-dajjal falyan'a anhu, yoyote atakayesikia kuwa Dajjal ametoka, basi ajiweke mbali sana na yeye, asiende kukumbana naye, amkimbie yule Dajjal. Sababu fitna zake ni kubwa mno. Hata katika kupambana katika vita ni mtihani, mtihani. Khawarij wao watamani, makhawarij kwa na fikra zao, wao watamani kukutana maadui, bali washerehekea jambo hilo, furahi. Makosa makubwa sana. Kadhalika katika fawaid, fihi tanbihun ala annahu la yanbaghi li ahadin an yatamanna albalaa. Fihi tanbihun, na hapa tutanabahishwa ala annahu la yanbaghi li ahadin, kuwa haimpasi mtu yoyote an yatamanna albalaa, atamani balaa. Kuna watu watamani balaa na wanatamani tokee jambo fulani la balaa tu, yeye apenda kuona fujo fujo na balaa, makosa. Fihi tanbihun ala annahu la yanbaghi li ahadin an yatamanna albalaa, haimpasi mtu yoyote kutamani balaa na mitihani. Kadhalika katika fawaid zinazopatikana katika hadithi hii, al-amru bisuali llahi al-afiya, tuamrishwa tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala afia. Nini maana al-afia? Tumeamrishwa tumuombe Allah, wasalullaha al-afia, muombeni Allah subhanahu wa ta'ala afia. Nini afia? Ukiambiwa umuombe Allah al-afia, yatanawalu dhalika daf'a jami'i al-makruhat fi ad-din wad-dunya wal-akhirah, yaingia ndani yake Allah kukuhifadhi wewe na kila kitu kibaya hapa kwenye dini yako, kwenye dunia yako, kwenye akhira yako. Yatanawalu dhalika daf'a jami'i al-makruhat fi ad-dini wad-dunya wal-akhirah. Na ndio ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam Al-Abbas alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Rasulullah, allimni du'aan ad'u Allah biha au ad'u Allah bihi, nifundishe dua ambayo nitamuomba Allah kwa kupitia dua hiyo. Qala salillaha al-afiya, muombe Allah afia. Al-Abbas ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona ni kitu kidogo tu, akarudi tena siku nyingine, ya Rasulullah, nifundishe dua nimuombe Allah na dua hiyo. Qala ya Abbas ya amma an-nabii sallallahu alaihi wasallam salillah al-afiya fi dunya wal akhirah, muombe Allah akupe afia, bimaana akuhifadhi wewe kutokamana na shari hapa duniani na kesho akhira. Na ndio maana hata sisi pia katika mafunzo aliyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa mtu akijua kuwa huu ni usiku wa Lailatul Qadr akaona alama zake, na alama zake si mtu makhurafi, basi Lailatul Qadr utaona nuru kubwa kubwa, wadanganya watu hao. Nani kwambia utaona nuru kubwa, sijui yapita nyota, sijui kama hakuna, ni usiku tu kama usiku wote mwingine, lakini wahisi ile amani na utulivu huko ndani ile usiku. Sio kwetu kutakuja na nuru, wengine waona, wengine hawaioni. Kutapita mtu aitwa Lailatul Qadri. Allah almusta'an. Jamaa bwana, sijui walichezea watu akili kweli kweli, na kuna watu mpaka leo wamo tu kama kondoo tu, yaiwenda tu yafuata. Mtu ambaye ashasikia watu wa sunna wakiwazungumza makhurafi kisha bado yuwafuata, hao ndio wale nimetumilizwa kwa kondoo waliopotea. Usikie ule msemo wao wale, Manasara hao ndio wale kondoo waliopotea. Wewe ukubali kuwa kondoo waliopotea, ndio utakuwa hivyo. Wawaambia watu, kuna hiyo clip nimeiona si kitambo, anasema basi atua joki wewe, nitamalizia na hii. Jamaa mmoja aliona ile Lailatul Qadr, aliona utafikiri ni kitu yani wewe wakiona, basi akawa hajui Kiarabu, akasema ya Allah ras ras, ya Allah ras, yani nataka kichwa. Basi kichwa chake kikawa kikubwa, anaomba dua huyo. Si nyinyi ndio mnavyowafundisha makhurafi maskini hawajui hata kuomba dua. Asosema Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni, mfano yani Allahumma ras ras, sababu nyinyi hamwafundishi. Basi asema akawa na kichwa kikubwa kikubwa, kisha yuacheka, kisha salamu alaykum. Kisa kizuri cha mtoto. Alhamdulillah alladhi afana mimma ibtalahum wa faddalana ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Yani kama wewe Muislamu wa tafsiri khurafi, sema alhamdulillah sana, tena usichoke kusema alhamdulillah, alhamdulillah kathira. Almuhim, katika usiku wa Lailatul Qadr, ikiwa wahisi kuwa huu usiku na utulivu uliokuwa nao pengine asa ni Lailatul Qadr, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha nini? Dua sahali sana, maneno machache katika hadithi ya Aisha, Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni. Afia, kwa sababu Allah akikupa afya wewe ni kitu kimoja. Angalia dua za Mtume sallallahu alaihi wasallam, maneno machache yamebeba maana kubwa sana ndani yake. Allah akikupa afya, yani siku hiyo akikukubalia hii dua, basi wewe kwisha, wewe ushafaulu. Kwa nini? Kwa sababu umemwomba Allah akuepushe na shari hapa duniani na kesho akhira. Na Allah akikuepusha na shari hapa duniani na kesho akhira, maana yake ni kila shari unaoifikiria wewe ni shari, Allah akuepusha nayo. Na kesho akhira, katika shari kubwa kabisa ni moto wa Jahannam, akikuepusha nao maana yake wewe ni katika watu wapi? Wa peponi. Ushafaulu wewe. Allah akikupa afya tu basi wewe umefaulu fi dunia wal akhirah. Atakuhifadhia dini yako, atakuhifadhia dunia yako, na atakuhifadhia akhira yako. Al-afia. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ili jambo amelihimiza sana, Muislamu atakana shikamane nalo. Faida ya tatu, al-amru bis-sabri wath-thabati 'inda al-liqa, maamrisho ya kuwa na subra na kuwa imara unapokumbana na maadui. Hakuna kurudi nyuma, maadamu wale maadui ushapambana nao, basi kaa imara hapo, usiondoke. Kadhalika wewe ni al-amru bis-sabri wath-thabat 'inda al-liqa. Fihi al-hadd 'ala al-jihad wal-ikhbaru 'an 'azim fadlihi. Na hapa pia twahimizwa juu ya jambo la jihad fi sabilillah na kupewa habari ya fadhila yake kubwa mno. Fihi al-hadd 'ala al-jihad wal-ikhbaru 'an 'azim fadlihi, fadhila kubwa sana ndani ya al-jihad fi sabilillah. Kadhalika katika faida nzuri tunazopata katika hadithi hii, al-irshadu ila ad-du'ai hala ash-shadaidi, tuongozwa katika kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala wakati wa shida. Unaona, hakuna madad madad ya Jailani, hakuna kitu kama hicho. Mtume sallallahu alaihi wasallam atufundisha Allahumma munzil alkitab wa mujri as-sahab wa hazim al-ahzab ihzimhum wansurna alayhim. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimwomba Allah. Wewe enda kumwomba Jelani, wengine sio enda kuomba vitu gani, vitu vya ajabu ajabu. Al-irshadu ila ad-du'a hala ash-shadaidi, tuongozwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuomba Allah dua wakati wa shida. Muombe Allah peke yake, ndiye atakayekutatulia shida zako. Kwa Wajitoa katika nguvu zako na uwezo wako, wajitupa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kumuomba Allah. Fihi aljam'u baina at-tawakkul 'ala Allah wal-akhdh bil asbab. Na hapa pia tupata faida kukusanya baina ya kumtegemea Allah na kufanya sababu. Fihi aljam'u baina at-tawakkul 'ala Allah, hapa tupata faida kukusanya baina ya kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala wal akhdh bil asbab, na kufanya sababu. Katika njia kubwa kabisa, sababu kubwa kabisa za mtu kupata malengo yake ni kumtegemea Allah na kadhalika kufanya asbab. Na hiyo ndiyo tawakkul. Tawakkul si mtu kusema namtegemea Allah kisha yafanye asbab. Tizama hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameliandaa jeshi lake, jeshi linaenda kupambana. Kabla ya kupambana, ambao ndio sababu ya nusra, amuomba nani? Allah subhanahu wa ta'ala, amtegemea Allah, kisha afanye sababu. Kwa hiyo ibada ya tawakkul yahitaji kwetu sisi kufanya asbabu, na hii ndiyo itikadi sahihi katika jambo la tawakkul. Sio wewe kusema kuwa mimi namtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ule ukweli wa mambo wewe hujamtegemea kikweli inavyotakikana Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutofanya asbabu. Mushkila mtu afanye sababu, anasema mimi namuomba Allah niruzuku watoto, lakini haoi. Ona kuna salama hapa kichwani hapa kwa kupimwa. Vipi mtu asema mimi natamani watoto kisha haoi? Utawapata vipi wale watoto bila kuoa? Kwa hiyo kweli watamani watoto, oa, mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala, fanya sababu. Ikiwa Allah atakupa alhamdulillah, kukupa basi qadara Allah ma shafa'a au qadara Allah wa ma shafa'a, kwa ni qadari Allah amepanga, wallahu almusta'an. Kwa hiyo mja atakana achanganye baina ya vitu viwili, kufanya sababu na kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Hazitegemei zile sababu, la, amtegemea Allah, lakini sababu afanye, sababu Allah subhanahu wa ta'ala amejalia katika huu ulimwengu mambo yaenda kwa zile asbabu alizoziweka yeye, na Allah akitaka ile sababu isifanyike haitofanyika. Waweza kufanya ile sababu na Allah asitake ifanye kitu ile sababu na haitofanya. Kwa mfano, moto humchoma mtu, sio? Ni sababu ya mtu kuchomeka. Ukirushwa ndani ya moto utachomeka. Lakini Ibrahim alayhi salatu wasalam alitupwa ndani ya moto, Allah akasema kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Kwa ile sababu ya kuchoma haikufanya kazi. Kwa nini? Sababu Allah hajataka subhanahu wa ta'ala. Sababu yeye ndiye akitaka itafanya, asipotaka itafanya. Na ukitaka kujua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameweka katika ulimwengu asbabu, na ndiyo sunna yake, njia yake katika huu ulimwengu, tizama ashabul kahf. Ashabul kahf wale vijana walivyokuwa katika lile pango wamelala, Allah subhanahu wa ta'ala angelitaka angeiambia ardhi isingewafanya chochote, isingeozesha miili yao, wala angetaka wangebaki vile vile mpaka ile siku atataka waamke ataamsha. Lakini Allah asema wanuqallibuhum dhata al-yamini wa dhata al-shimal, twawageuza geuza kulia na kushoto. Kwa nini? Kwa sababu Allah ameweka sunan katika huu ulimwengu, kwa ardhi ikigusana na kitu chochote kwa muda mrefu, kile kitu chafanya nini? Chaoza. Kwa akawa awageuza, pamoja na kuwa yuwaweza kuiambia ardhi usifanye kile ambacho kila siku wafanya, lakini atufundisha sisi kufuata zile asbabu. Maryam alayhi salam alipokuwa katika uchungu wa uzazi, aambiwa wahuzzi ilayki bijid'in nakhla, tikisa hilo shina la mtende, tusaqit alayki rutaban janiya, ndio zile tende zishuke zianguke. Hebu wewe na nguvu zako wewe nenda katafute mtende uutikise kama waweza. Unajua mtende waweza, mwanamume mzima waweza kuutikisa na nguvu zako.
Hayo yule mwanamke ambaye yuko katika hali ya uchungu wa uzazi aweza kuutikisa? Hawezi. Lakini alikuwa atakana afanye sababu tu, kisha zile tende zishuke. Anionyeshe mtu hapa kuna mtende ukitikiswa zile tende zaanguka, anionyeshe hapa. Hati yeye aweza kuushika mtende akautikisa zile tende zikaanguka. Nenda pale kama ukidhi haja yako pale, na hakuna tende moja itaanguka. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala alitaka kutuonyesha hapa kuwa mimi nimeweka njia katika huu ulimwengu kuwa ni ufanye sababu. Bas alipoushika tu ule mtende, tende zikashuka. Sio kuwa ni nguvu zake ameutikisa, lakini amfanya sababu, akaletewa zile tende chini yake. Na nyote mwafahamu mtende ule, mtende unavoshika na zile tende zinavoshika, ukitikisa zaanguka, ufikiri kunazi hizi. Nenda katafute mkunazi huko majengo kule, fanya tikisa mara katapila anguka, sijui vituko gani vyaanguka, vyote waangukia. Nazi mbivu, mbichi, mbovu, nini zote zitaanguka. Kunazi basi. Mtende afanyika hivyo. Lakini alikuwa atakana afanye sababu. Shafanya sababu basi akapewa. Kwa usikae hapo kana mimi namtegemea Allah bwana, namtegemea Allah, kisha ufanye sababu, utakuwa ni muongo katika kudai kwako kwa kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi namalizia hapa mlango wa sabr. Insha Allah taala tukikutana tena moja kwa moja tutaingia katika babu siyam biidhnillah taala, na huko tutasoma mengi yanofungamana ibada ya somo, si Ramadhani tu na miezi mingine pia itakayotajwa huko ndani tutazungumzia insha Allah. Kitu muhimu ambacho pia napenda kukihimiza, tukisoma sisi hasa tukiingia katika mlango wa somo, tutagusia mengi katika yale ambayo ni mambo yanayopendekezwa katika somo. Kwa mfano, kukithirisha somo katika mwezi wa Shaaban, mwezi wa Muharram, kufunga siku ya Jumatatu, Alhamisi. Basi tuyafanyieni kazi ili ile ilmu ibaki, ni kuwa uyafanyie kazi, sio tutasoma tu kwa ajili ya kusoma. Zile sunna zile tutakazosoma insha Allah tuzifanyieni kazi, ndio ilmu ipate kuthibiti na kuwa imara ndani ya nyoyo zetu. Wa illa basi uweza kuzisoma we, lakini ukitoka pale ukasahau mpaka.